Nipo hapa na vijana ambapo tunaendelea kuzungumza na Watanzania ambapo tunakusanya maoni tofauti tofauti kuhusiana na masuala mazima ya tiba za asili, ambapo timu ya 4A9 ambapo tunapita mtaani tunakusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania juu ya 4A9. Watanzania wanazungumza nini, wana maoni gani kuhusiana na tiba hizi asili hususani 4A9. Nipo hapa na vijana ambao naenda kuzungumza nao, watatoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na tiba hizi asili. Vijana, habari?
Ya salama ndugu.
Ningependa kufahamu nazungumza na nani?
Unazungumza na Amiri Hamza.
Ni mkazi wa hapa Kibaoni au ni mkazi wa maeneo gani?
Ya, ni mkazi wa hapa Kibaoni.
Na hapa unajishughulisha na shughuli gani labda?
Tunajihusisha na shughuli ndogo ndogo kama welding hapa tunachomelea.
Sawa, vipi, umeoa au upo tu mwenyewe kama msela?
Bado nipo single mzee.
Bado upo single. Na una matarajio gani labda?
Matarajio ni yapo tu, kikubwa tu tunaangalia kwanza muda ambao ukiruhusu tunafanya.
Sawa, je, shughuli unaonaje kwa ujumla zinavyokwenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu zinaenda vizuri, siku zinaenda.
Sawa, ningependa kufahamu labda wewe uelewa wako kuhusiana na tiba asili, kuhusiana na 4A9 kiujumla, unaelewa nini unaposema tiba za asili, unaposema 4A9?
Tunazungumzia tiba asili ni tiba ambazo zinatokana na vitu ambavyo vipo natural kama vile tunazungumzia miti shamba au vitu vingine vingi ambazo zinatumika kuweza kuwatibu watu na kuweza kuponya matatizo ya watu mbalimbali, ambazo mara nyingi tunasikia sana kupitia hizi social media, mfano labda Pambazuko, kupitia kama Dr. unasema Msigwa au Mpapai. Kwa ni dawa ambazo zinatokea natural kupitia miti shamba, mizizi na vitu vingine kadha wa kadha ambazo zinatumika kuweza kuwatibu watu.
Sawa, T.R.Msigwa ni mtaalamu wa tiba asili na dawa yake ya 4A9. Una kipi cha kumshauri sasa au unampa maoni gani juu ya dawa hii?
Kikubwa ambacho nachompa ushauri ni kikubwa cha kwanza aongeze bidii katika hiyo dawa zake, kwa sababu watu wengi sana wanamtegemea. Kuna watu wengi sana ambao wanaumwa, wanaugua matatizo mbalimbali ambayo sometimes wakienda hospitalini wanashindwa kutibiwa, unajua. Kwa hiyo kama yeye ni mtaalamu wa dawa za asili, tuna kama sisi wananchi wake au kama wanajamii tunaomba aongeze juhudi katika usambazaji wa dawa zake, kwa sababu kuna watu ambao wapo mtaani wanatumia jina lake kusambaza dawa ambazo zipo feki, halafu wananchi wanakuwa wanaumia, hawaponi, wanalizwa sana. So aongeze security katika usambazaji wa dawa zake, na endapo mtu ambaye atagundulika anatumia jina la Dr. Msigwa kuweza kusambaza dawa achukuliwe adhabu kali sana, kwa sababu watu wanalizwa, wanatumia majina ya watu kumbe sio wao. Umeona? Kwa kikubwa tuongeze security katika usambazaji wake wa dawa kwa lengo asiweze kupoteza jina lake, asiweze kuvunja uaminifu kwa wananchi. Ya, yangu ni hilo.
Sawa, timu hii inapita mtaani kukusanya maoni. Je, kwa uzoefu wako ulishawahi kuona kuna timu nyingine tofauti labda za mahospitali au